Katika tamaa za watu, dhambi imeingia, imechukua mizizi, imeota mizizi, imeanza kuteseka watu, kama rushwa inatesa watu, imeanza kuharibu watu na eti chochote kidogo kidogo hivyo. Dhambi ni dhambi, isikumalize wala kuharibia maisha. Hebu ikatae, mwambie na kataa, wewe dhambi na kukataa. Anasema katika Yakobo 4:7, mpigeni huyo na atawakimbia. Pinga kabisa shetani, pinga, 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 mkataa, kata, pinga, kataa, kata, sema kataa, pinga, pinga shetani, pinga na atawakimbia, pinga. Najua hapo hata utanisalimia kwa mkono, utakuwa unanikwepa ukisikia nimekushauri hivyo, lakini bado mimi siogopi kutokusalimiwa au kutokupigiwa au kutokusaidiwa sadaka na nini, lakini na jambo moja tu. Je, ujumbe wa Mungu umefika? Ujumbe ndio umefika, na mimi nimefikisha ujumbe kwako, na ujumbe umefika. Jiangalie, jiangalie kama uko sahihi, ili kujiangalia usianze kulalamikia wahubiri wanaohubiri katika njia iliyonyoka. Sisi hapa hatuendi Ulaya ndugu yangu, tunaenda mbinguni. Ulaya hapo hapo duniani, tena kuna barafu na baridi kali, hii matetemeko kibao na mioto ya ajabu huku. Sisi tunakwenda mbinguni ambako shida hakuna, tabu hakuna, barafu hakuna, matetemeko hakuna, vita hakuna, Syria sijui na Lebanoni huko hakuna, Gaza sijui na wapi hakuna. Hivyo vyote vilivyoko viko duniani. Huko tunapokwenda sisi mbinguni hakuna shida, na ndiyo maana tunasema tunaye Mungu, tunaye Bwana, tunaye mfalme wa amani, tunaye Mungu mwenye haki, tunaye Mungu anatupigania. Sasa ninapotaka kwenda kumaliza, ulize wewe unangoja nini sasa? Wewe unangoja nini? Tuungane hata baadaye ndio kanisani, tuungane katika maombi, tuungane, tuungane pamoja. Hizo kazi hazitaisha. Ndugu, mimi nilikuwa napiga kazi, mimi nilikuwa napiga kazi sana. Mimi sikuja Dar es Salaam kucheka cheka wala kanauli ya kuwazima, kanauli yangu mwenyewe na maisha mazuri kama watu wengine tu nilikuwa nayo, na mimi naishi kama watu wengine hata sasa. Kwa hiyo mimi nataka nikueleze kitu na kuambia uchague. Chagua kuishi kwa maombi, chagua kuishi kwa sala, chagua kuishi kwa shukrani, chagua kuishi kwa kujishusha, unyenyekevu. Ishi katika neema ya Mungu, ishi katika rehema za Mungu, ishi, chagua hapo. Hapo ndipo walipochagua wakina Henoko, walichagua wakina Ibrahimu, walichagua wakina Sara, walichagua wakina Nuhu. Tumechagua wakina Petro, walichagua kujishusha. Tumechagua wakina Yohana wamechagua hayo, tumechagua hayo, na Yesu mwenyewe anatuongoza hayo. Bado tuna nafasi nzuri ya wewe mtoto wa Mungu kuamua. Amua sasa maisha utakayoishi yasiwe ya hapa duniani. Huku duniani unaposema kwenda, hizi ni nchi nyingine. Mimi nimekwenda nchi fulani kama nchi mbili hivi kwa mfululizo, miaka mingapi iliyopita hivi, nitembea nikatoka hapa kanisani nikaenda, nimeenda kusoma, ikabidi nikapata nauli, ikanikuta huko huko nauli, nikabidi nipitie nchi kadhaa. Lakini ndugu zangu,